Pita kwenye mapito mengi. Shukurani za kwanza bosi wangu, nakushukuru sana wewe. Asante sana bosi wangu. Jamani, sisi wakuu wa wilaya na wenzangu ni mashahidi wale pale. Tuna kiongozi wetu ambaye ni kiongozi wa matokeo. Wenzetu wanasema results oriented. Bosi wetu anataka kuviona vitu vinatokea. Mimi nimekaa naye karibu mwaka sasa hivi. Na kwa malezi nilionayo nimejifunza hivyo. Bosi wetu anataka matokeo. Bosi wangu asante sana. Hapa ulianza kuja tangu mwaka jana, umetupa maelekezo mengi mengi mengi, shule hii ni ya kwako, na unayoona hapa yote, tukitaka kuwa kweli mbele za Mwenyezi Mungu, ni ile pushi ambayo ninasema wewe ni mtu wa matokeo. Ulikuwa huhitaji kusikia maneno, ulikuwa unataka majengo uyaone, maelezo mengine hayapo. Na mimi na wenzangu kwa kweli tulikuwa tunakaa hapa tunaumiza vichwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nafurahi leo nikikuona unacheka na mimi najisikia vizuri. Shukurani za pili jamani, mimi naomba nimshukuru sana msaidizi wa bosi wetu, katibu tawala Mama Mariam. Mama Mariam naye yuko hivyo hivyo. Akitoka kule jana nimekuja hapa usiku nilikuwa nawaambia wafuasi wangu, jamani tulikuwa kwenye kikao lakini rasi ilikuwa kila saa message. Message inatembea. Kwa hiyo bosi wangu pia rasi, asante sana. Nakushukuru sana. Ametusimamia vizuri, anahitaji kwa kweli mambo yatokee. Shule tena ni ya wasichana na yeye ni mama, anataka kuona watoto wake wako hapa. Rasi wangu pia mimi nakushukuru sana sana. Umetusaidia tulipokwama, tukikuomba vitu fulani fulani unatoa, kwa sababu hii shule kwa kweli watu wengi sana wamechangia. Asante sana Rasi. Tatu, naomba nishukuru Chama cha Mapinduzi. Huyu Mama Male huyu ana mchango wake sana. Wakati mambo yanapokuwa magumu anachukua kamati ya siasa anakuja hapa pamoja na katibu wetu yuko pale, Bwana Cholage, mwenyekiti wa kina mama yuko pale. Wote wale wamekuja sana. Wale mafundi hapa wanaelewa. Wamekuja mara nyingi hapa wakati wa mvua ule inanyesha sana. Walikuwa wanakuja hapa kuhakikisha wanatusimamia sababu shule iko kwao, na tunachokifanya leo na tunaona leo yana matunda yao. Mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shule hii yani imechangiwa na watu wengi mno. Sababu mambo hapa, kuna kipindi halmashauri ilikuwa inazidiwa kabisa, kwa sababu ukiangalia fedha zilizokuja na mahitaji ya kupafanya hapa pafanane na condition zile zilizowekwa kwenye ujenzi wa shule, kuna vitu kabisa walisema mambo haya yasihusishe fedha tulizozileta. Ile ilikuwa ni kauli ambayo mimi nililetewa na wasaidizi wangu. Taasisi ambazo ni za mkoa, ambazo ni za kwako mheshimiwa, ambazo huenda mimi hata nikienda ungeona wewe bwana, hebu sogea huko, tunataka mkuu wa mkoa aseme, lakini walinipokea from day one na tulifanya nao kazi kwa kiasi kikubwa sana. TANESCO wako hapa? TANESCO. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati tunaanza kujenga hapa, na kwa sababu lazima pawe na umeme ili mafundi waanze, wanataka mwanga, kuna vitu vya kuchomelea na mambo mengine. Umeme ulikuwa kule barabarani mbali. Wale jamaa tulivyowafuata walipiga ile bili, mimi hata chakula sikula siku hiyo, nikarudi nyumbani kulala. Asubuhi nikamwita yule manager, bwana, mimi shule hii lazima nijenge, tunafanyeje? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa jamaa walikubali kufanya marejeo ya bajeti yao ambayo wamepewa na hawana madaraka ya kuiamua, wakaenda nayo Dodoma ikapita, ili watengeneze kuleta umeme hapa iwe kama ni mradi unaojitegemea, ili sisi kutuokolea mamilioni yale ambayo tulikuwa tuyalipe. TANESCO, asanteni sana kwa ukarimu wenu. Watu wa pili waliotusaidia ni taasisi zako zote Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambazo zinashughulika na miundombinu. Meneja wa TANROADS nimemuona yuko hapa. Ametuazima sana vifaa huyu. Unapopaona hapa palipo unaona magema haya. Hii kazi yote amefanya Engineer Masere hapa, ametuazima sana vifaa. Unaweza ukaona solidarity iliyoko Manyara. Hapa jamani, mnaona kuna ujenzi wa barabara hapa? Pana barabara hapa? Si hakuna, hii ni shule. Yule bwana yeye kazi yake ni barabara. Lakini kwa heshima yako mkuu wa mkoa, yule bwana alileta magreda hapa. Alikuwa anayasafirisha, mengine anayatoa Mbulu, sio anayatoa wapi. Tunafanya nayo kazi, tunamrudishia.
Ndugu yangu Masere pia nakushukuru sana. Wengine ni watu wa maji. Watu wa maji wote, RUWASA wamechangia, BAWASA mpaka sasa hivi wako ndo wanaingiza maji pale. Japokuwa mradi si wa kwao. Yaani wangeweza kuambia bwana, sisi kwanza tenda yenyewe kuleta maji hapo umetunyima, unatusumbua. Hapa maji tunatumia maji ya visima. Lakini bado wametushika mkono. Installation zote hizi za kusambaza maji kwenye mabweni hapa kwenye jengo la utawala kule, na vifaa, mabomba ya kutoa maji sasa kwenye kisima kuleta huku. Yote wenzetu wa BAWASA wamefanya kazi hiyo. BAWASA pia tunawashukuru sana. Asanteni sana. Wenzetu wa TARURA pia. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unaona mitambo inaunguruma pale. Ni wenzetu wa TARURA. Kwanza wamejenga daraja ulivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulielekeza wajenge daraja ili kuunganisha upande huu na ule. Wakajenga, lakini bado tuko nao kwa ajili ya kuweka mandhari yakae vizuri ili watoto wetu wanapokuja kuanzia kesho mambo yawe mazuri. Pia TARURA na washukuru sana sana. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, naishukuru sana halmashauri ya mji wa Babati. Pascalina. Huyu kuna wakati nilikuwa na wasiwasi nitamkuta hospitali kwa sababu tulikuwa tunapelekana naye sana, lakini she is very strong. Pascalina pole. Imekuwa safari ndefu sana ya maumivu, lakini matokeo ndio haya. Bahati nzuri wewe pia ni mama. Lakini namkumbuka sana Pendo, rafiki yangu mkurugenzi ambaye tumesafiri naye sana. Mheshimiwa Rais amempangia majukumu mengine Sumbawanga, lakini ana historia ya kutosha. Mwenyekiti wa halmashauri, baraza lake limehusika sana kufanya adjustment nyingi kuhakikisha tunafanya kazi hapa. Na washukuru watumishi wenzangu wote, manunuzi, mainjinia, wamefanya kazi kubwa sana ngumu, lakini bado hatujamalizia, tutamaliza. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tunapokea wanafunzi wote wameshiriki. Safari ilikuwa ngumu, tumegombana baadhi ya nyakati, lakini ulikuwa ni ugomvi mzuri, mimi na wafuasi wangu, ulikuwa ni wa kuhitaji matokeo, na wote sisi ni marafiki na tutaendelea kuwa marafiki, na urafiki wetu ni kwa strategia wa kuhakikisha tunatimiza kazi ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais. Na tumepongezwa sana na heshima hizi ni za kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ilikuja kamati hapa ya TAMISEMI, walikupongeza sana kwa sababu wanasema wametembea karibu nchi nzima kwenye miradi ya aina hii, miradi mingi imefeli. Walikupa pongezi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi uliyoifanya, na naamini kwa mwendo huo ndio maana kuna jambo lingine linaendelea, naamini utalisema mwenyewe. Ni heshima ambayo serikali inaendelea kukupa baada ya kuonyesha kazi hii umeifanya vizuri. Hii miradi ni migumu, wenzetu kadhaa wanaonekana wameishia barabarani, lakini kwa namna ulivyo firm bosi wetu Madam Queen, tumefika hapa na tunakuahidi tutamalizia vipande vilivyobaki, ni finishing ndogo ndogo, lakini pia kwa sababu kuna hela kidogo tutaongezewa kulingana na package ya shule yenyewe, vitu kama uzio na mambo mengine tutayamalizia.